Mimi wewe ulinitakasa.
Amani, furaha, upendo na matumaini viendelee kutamalaki popote pale unaponisikiliza na pale unaponitazama. Hii ni sehemu ya 6 ya kipindi cha Safari ya Wito, ambako kwa namna ya kipekee mimi Eric Pasco Jr nimesafiri hadi hapa wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania, kaskazini mwa nchi hii ya Tanzania na kusini mwa jangwa la Sahara, ambako leo ninazungumza na Sister Flumensia Jacob Lasway CDNK, mtawa wa shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro, ambaye mwaka 2024 alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 50 ya utawa wake. Yako mengi na mazuri ambayo ninatamani wewe mtazamaji na wewe msikilizaji uyasikie kutoka kwa Sister Flumensia. Ni yapi hayo msikilizaji na mtazamaji? Karibu uwe nasi hadi pale tamati.
Mimi naitwa Sister Flumensia Jacob Lasway.
Ndio.
Ni mzaliwa wa hapa hapa Rombo.
Ndio.
Na makao yetu nyumbani tumepakana na makao yetu ya asili hapa Huruma.
Ndio.
Kwa hiyo nimetoka karibu sana na hapa.
Kwa ulivuka tu?
Nilivuka tu.
Ukaingia Ndio.
Nikaingia hapa hapa. Ndio.
Mwaka huu unaadhimisha miaka mingapi ya utawa?
Mwaka huu ninaadhimisha, namshukuru Mungu kwa miaka 50 ya utawa tangu nilipoingia katika shirika hili. Lakini sio kama nilivyoingia tu, tangu nilipoweka nadhiri za kwanza ndio miaka 50. Lakini kihesabia ambayo niliingia katika uchanga wake ule wa malezi, ni zaidi ya ukandidati ule upostulanto unovisi, ni miaka mingi zaidi ya 50. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli kwa kunilinda mpaka hapa nilipo kwa sasa hivi.
Je, aliisikiaje sauti ya wito? Na kitu gani kilimvuta katika maisha matakatifu ya utawa?
Mimi safari yangu ya wito ilikuwa hivi.
Ndio.
Mimi nilizaliwa katika familia ya kipagani.
Ndio.
Lakini wazazi wangu walikuwa wamebatiza watoto wakiwa wachanga.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tulipokuwa tulihimizwa kwenda kanisani, tulifundishwa kusali, lakini wazazi ni wapagani. Kwa hiyo malezi kwetu yalikuwa bora sana, malezi maadilifu, tunamshukuru Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo katika kusali kule, na bahati nzuri katika kule kukua kwangu kupata akili, nikaingia katika shule ya masista ya primary.
Ndio.
Tangu chekechea mpaka darasa la 4.
Ndio.
Hapo nililelewa na masista, niliishi na masista, walikuwa kama walimu.
Ndio.
Kwa hiyo waliendelea kunilea.
Ndio.
Na mimi kwa kuona kwao, kuwaona walivyokaa, mimi nikajisikia tu kuendelea kuwa na masista.
Ndio. Ndio.
Nikatoka, nikamaliza darasa la 4, nikafaulu mitihani, nikaenda darasa la 5 mahali pengine panaitwa Ibukoni.
Kuna ule mfumo wa darasa la 4 na
Nikaenda darasa la 5 shule nyingine mbali kidogo kuliko hapa.
Unaweza kutukumbusha pia na mwaka kidogo sister?
Darasa la 4 nilimaliza mwaka 64.
Mwaka 64.
Yeah.
Zaidi ya miaka 60 iliyopita.
Nikaenda darasa la 5 maeneo mengine Ibukoni.
Ndio.
Nikasoma mpaka darasa la 7. Hapo masista sikuwa nao tena, lakini kuendana na msingi niliopata kwa wazazi wangu na yale niliyoyaona kwa masista wenza, masista, nikaendelea kupata wito.
Ndio. Ndio.
Chembe ilikuwa ndani mwangu, naona Mungu alishaiweka ndani mwangu.
Kabla hujaendelea kusonga mbele, ulikuwa unasikia, yani ni kitu gani hasa ulikuwa unakisikia ndani ya nafsi yako ambacho kilikuwa kinakwambia mimi nataka nini, mimi nataka kuwa mtawa? Ni kitu gani kilikuwa kinakuvuta sana kwenda huko?
Kuona wale masista walivyokuwa wanakaa, wanasali, wanavaa.
Ndio.
Basi mimi nikavutwa nami niende nikawe kama wao, nisali kama walivyokuwa wananifundisha kusali.
Ndio.
Nikaona maisha haya ni mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo nilipomaliza tu darasa la 7, nikaomba nyumbani wazazi wangu, hapo walishabatizwa sasa.
Ndio.
Nikamwambia naomba tu kwenda nikaanze malezi ya ukandidati huko parokiani.
Bila shaka ni mwaka 67 huko.
Hiyo 67 nimemaliza 68 hapo.
Ndio, ndio.
Nikaomba kwenda parokiani huku kuanza maisha mengine sasa ya utawa.
Ndio.
Waliniruhusu. Wazazi bila shida yoyote.
Bila shida yoyote. Ndio.
Kwa hiyo nikaenda Kiraeni, nikakaa kama mkandidati huko. Nikaja nikasoma homecraft, nikaambiwa nisome homecraft, nikasoma homecraft.
Ndio.
Kamaliza. Nilipomaliza nikarudi nyumbani.
Ndio.
Niliporudi nyumbani nikasikia kitu kinaniambia maisha haya unaenda utayaweza kweli? Lakini hapo nikasema nirudi niache, nirudi niache, lakini Mungu akaniambia hapana. Nikasikia sauti ya Roho inaniambia nenda, nenda.
Sister, kabla Tujaendelea mbele.
Ndiyo.
Ulirudi nyumbani, nini kilikurudisha nyumbani?
Niliugua.
Uliugua.
Baada ya kuugua nikarudi nyumbani. Sasa baada ya kupona, maana sister aliniambia ukipona urudi.
Ndio. Ndio.
Mimi nikakaa nikajishauri sasa, niende tena au niache. Nikasikia sauti nenda. Nikarudia kule kule nilikokuwa.
Ndio, kwa hiyo
Hapo ni mwaka 70 sasa.
Ndio.
70 nikakaa hapo muda mfupi, 71 nikaingia shirikani huko.
Ndio.
Basi nikapokelewa na walezi niliowakuta kwa kweli. Wakaendelea kunilea au kutulea kama tulivyoingia kama kundi.
Ndio.
Nikaendelea.
Wangapi?
Tuliingia 35.
Ndio, mwaka 71.
Ndio.
Ndio.
Tukaendelea. Baadhi wengine hatukufika wote mpaka tulipoweka nadhiri 74 hatukuweza kufika wote.
Mlifika wangapi?
Tulifika 25. Kwa hiyo wengine walirudi nyumbani, wengine 25 tukaweka nadhiri.
Tumshukuru Mungu mpaka kufikia 74 ukiwa mmoja wapo ya wale ambao waliweza kuchaguliwa kati ya wengi.
Ndio. Nimshukuru Mungu kwa hilo.
Katika maisha ya utawa, mtazamaji na msikilizaji, ziko hatua mbalimbali. Lakini hatua ya unovisi ni moja ya hatua muhimu sana, kwa kuwa mtawa anapata fursa ya kuchagua jina jipya ukiachana na lile la zamani. Je, siku hii Sister Flumensia alijisikiaje?
Nilisikia kama napaa mbinguni hivi.
Ndio.
Nilisikia vizuri sana kupewa jina jipya, umeacha lile ulilokuja nalo la ubatizo.
Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Blanca.
Ulikuwa unaitwa Blanca.
Sasa nikaitwa Sister Flumensia.
Ndio.
Sasa hilo ni jina jipya kabisa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa naitwa Blanca nikaitwa Sister Flumensia. Kwa hiyo nilifurahia sana. Nilifurahia sana Nafasi hiyo ya kupewa jina jipya.
Ndio.
Kwa hiyo nilimuomba Mungu nikazani ili baadaye nije kufikia hii hatua ya usista kabisa, kwa sababu hapo sijapata msalaba wala nini, lakini nimejiona nimeko sista tayari, lakini bado hujafikia ile hatua ya kuwa sista wa kupewa msalaba, umeweka nadhiri sasa.
Mwaka 74. Ndio.
Umejifunga kwa nadhiri. Basi nikaendelea kwa furaha kumtumikia Mungu na wenzangu tuliokuwa pamoja mpaka ilipofikia siku ya nadhiri sasa, nadhiri za kwanza.
Ndio.
Nikafurahia sana kuweka nadhiri sasa.
Kabla hatujaenda kwenye zile nadhiri za kwanza, tuje hapa baada ya kupewa jina.
Ndio. Ndio.
Hakuna wakati ambao ulikuwa ukiitwa Sister Flumensia ukawa umesahau kwamba sio wewe?
Mwanzoni alikuwa anaita, ukiitwa unasahau kidogo, lakini baadaye unakumbuka sio mimi, maana majina karibu yalikuwa yanaenda.
Ndio.
Unaitwa Sapienza, Prudentia, Flumensia, unaona? Sasa ukisikia Prudentia unaweza ukasikia ni Flumensia. Unaweza ukaitika hata la mwingine, lakini baadaye kazoea, kwa sababu tuliandikiwa kabisa kwenye kikaratasi usome na ulifahamu sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilitusaidia pia kukumbuka jina na kusikiliza kwa makini.
Ndio.
Anayekuita si anakuangalia na kuita jina kabisa. Lakini sasa kwa kuwa umeshasoma lile jina kwenye karatasi na limekuingia, kazoea.
Tuje siku hii ambayo wewe uliweka nadhiri zako za kwanza.
Ndio.
Mwaka 74 ilikuwa ni tarehe ngapi?
Ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 8.
Ndio.
Mwaka 1974.
Ndio.
Ndio.
Ulijisikiaje ile siku kwamba wewe ni miongoni mwa wale watakwenda kuweka nadhiri zao za kwanza?
Kwa kweli hiyo siku ilikuwa siku ya furaha sana. Ni siku ambayo pia tulipewa ruhusa ya kuonana na wazazi wetu na walikuja kwenye sherehe hiyo. Kwa hiyo mimi nilimshukuru Mungu na wao walifurahi sana kuniona mimi kama mtoto wao.
Ndio.
Nimekuwa sister mwenye msalaba, nikafanana na masista wengine. Kwa hiyo ilinitia furaha moyoni sana.
Ndio.
Nikajisikia na mimi sasa ni sister kama nilivyotamani na nilivyokuwa namuomba Mungu. Sababu safari hii ya wito kwa miaka hiyo yote niliyochukua malezi mpaka kuweka nadhiri,
Ndio.
unaweza kwenye malezi unaweza kupita, umepita vizuri, lakini unasema Mungu wangu, nitafika kweli? Mungu wangu, nitakuwa sister kama huyu kweli au kama hawa kweli? Lakini siku hiyo ilipofika, Ilikuwa furaha kubwa mno moyoni mwangu.
Tuitazame miaka hii 50 sasa. Kwanza ulianza na 25, kuanzia mwaka ule wa 74, ukaja 84 miaka 10, 94 miaka 20, na baadaye hapo 97 kama sikosea utanisahihisha,
Ndiyo. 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 99 miaka 25.
99 miaka 25.
Ndiyo.
Ilikuwa ni miaka 25 ya namna gani? Na baadaye miaka 25 tena sasa. Sasa ni miaka 50.
Ndiyo.
Imekuwa ni miaka ya namna gani?
Aha, kwa miaka hiyo tangu nilipoweka nadhiri 74, tumetembea kama masista ambao ni masista vijana, tukaendelea, tukafika miaka 9.
Ndio. Ndio.
Mungu akaturuhusu tena kuweka nadhiri za maisha, ndio tumevalishwa pete.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa mwaka 83.
Ndio.
Baada ya hapo tukaendelea mpaka mwaka 1999.
Ndio.
Hapo tukafikia miaka 25.
Ndio.
Na hiyo miaka 25 ilikuwa ni miaka kweli ya kumshukuru Mungu kwa huko tulikopitia. Kwa sababu gani? Tulikuwa kwenye, mimi nasema kwa upande wangu, tulikuwa kwenye utume masehemu mbalimbali. Kwa hiyo utume wangu ulikuwa, nilienda shuleni, nikakaa kwenye nyumba ya kufanya mavazi ya kanisa, nikapenda kuendelea na maisha haya ya wito.
Ndio.
Sikurudi nyuma.
Ndio.
Sikuona kikwazo kilichonikwamiza kuniambia sasa urudi nyuma labda au ufanyeje. Nilisonga mbele na namshukuru Mungu kwa walezi walionipokea, wakanilea na wakaona ninastahili. Kwa hiyo nikaendelea kusonga mbele.
Ndio.
Mpaka hapo ilipofikia miaka hii ya 1999, tukaalikwa tena kuja hapa kumshukuru Mungu na kufanya mafungo yetu kama tunavyofanya tena sasa hivi ni miaka 25 tunapokuja kumshukuru tena Mungu.
Ndio. Hongera sana. Ni kitu gani cha kipekee sana ambacho unajivunia kama mtawa Mkatoliki, lakini zaidi unajivunia kama mtawa wa shirika la Bibi Yetu wa Kilimanjaro?
Okay. Mimi najivunia kama mtawa wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro kwa sababu najua kwamba shirika langu nililochagua liko na karama yake yenyewe. Sisi tunaonekana masista kwa namna fulani, masista wa aina mbalimbali.
Ndio.
Lakini mtu akituona, sataona ile ni sista na huyu ni sista, lakini hatambui sista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro au sista wa Rawia au sista wa wapi.
Ndio.
Lakini sasa mimi kwa kufuata malezi yale niliyopokea kutoka hapa nyumba ya asili, nyumba mama, kuendana na malezi niliyoendelea kupata kwa masista waliotutangulia na semina mbalimbali na mafungo mbalimbali, nimekaa kwenye wito huu wa shirika hili kama lilivyonilea.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio. Kwa hiyo nikafuata kama wanavyoishi wenzangu, wanashirika wenzangu, na kufanya utume wao na watu mbalimbali, sehemu mbalimbali.
Ndio. Ndio. Kwa nini ulichagua shirika la CDNK na sio shirika jingine lolote ile, sister?
Mimi nilichagua shirika hili kwa sababu tangu mwanzo nililiona. Shirika hili ndilo la kwanza kuliona.
Ndio.
Na mpaka nimemaliza darasa la 7, sikuwa nimeona masista wa mashirika mengine. Nilikuja kuona baadaye, baada ya kujiunga kwenye ukandidati nikaona. Lakini sikupata, yani hakuna kilichonishawishi kuniambia labda ungeenda hili. Na masista hawa tangu nilipopata akili ndio wa kwanza kuwaona. Kwa hiyo moyo wangu ukalala ndani ya shirika hili na kuona shughuli zao wanazofanya.
Ndio. Ndio.
Na uzuri moja nilikuwa nahudhuria kama ni siku za Ekaristi, watoto wa Ekaristi tunakuja kutupa maua, ikanizidi kunitia moyo kulipenda zaidi. Na masista walikuwa wanafika nyumbani huko.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ikanisaidia kukuza wito wangu zaidi, nikalipenda zaidi. Kwa hiyo sikutamani kabisa hata baadaye, baada ya kuona kumbe kuna mashirika mengine, mimi shirika langu nikaweka moyo wangu hapa hapa.
Naomba umsaidie kumpa neno fupi tu yule binti ambaye alizaliwa kama wewe,
Ndiyo. Ndiyo.
anakuwa katika maisha ya familia pengine za hali ya chini, Ama wazazi msingi wao wa imani ni mdogo, lakini anasikia ile sauti ya wito ndani yake. Naomba mpe neno moja la faraja ambalo litamsaidia yeye kutoka pale alipo na kusogea mbele. Kama anatamani kuwa mtawa, kama ni kijana anayetamani kuishi maisha ya kuwa padre siku moja ama kuwa bruda, aweze kuinuka kidogo.
Ndio.
Neno moja la kumuinua.
Asante. Mimi kwa msichana ambaye anatamani kuwa sister, au tuseme ni kijana, nianze kwa msichana.
Ndio.
Tuseme kwa mfano, tunachukua tu ulimwengu wa sasa hivi. Ulimwengu wa sasa hivi, maisha ya malezi, maadili yamepungua.
Ndio.
Lakini wako walio na maadili mema na wanaotamani sana kuingia maisha kama haya, lakini wanakosa ile namna ya kupata mwelekeo. Mimi ninawashauri tu hapo walipo, kuna kufundishwa dini mara nyingi makanisani au mashuleni.
Ndio.
Wale wanaofundisha dini popote pale, kama yule msichana anasikia wito wa kuwa mtawa, anaweza akaongea na yule anayefundisha nini, anayefundisha dini.
Ndio. Ndio.
Au kama mimi mwenyewe kwa mfano, mimi niko shule ya Mtakatifu Maria Goretti.
Ndio.
Niko na vijana, wale sio watoto, ni vijana. Mtu akishafika form 1 tunasema ni kijana.
Ndio.
Sasa kama huyo unaweza ukamshauri kwa namna fulani, labda kuongea naye, akikueleza labda ninajisikia nataka kuwa mtawa kama wewe, nipiteje, nifanyeje, namuelekeza namna ya kupita. Naweza kuongea naye au baadaye hata tukampa mawaidha ya kuweza kuongea hata na mlezi, yani kumpa hata namba akawasiliana naye, akaongea naye.
Ndio.
Akifunga shule anaweza kupata nafasi labda nyumbani akaomba, akaja kwenye nyumba yetu ya malezi kumwona hata mlezi akaongea naye, na mlezi atamwelekeza namna ya kupita, kwa hiyo atasonga tu mbele.
Ndio.
Asante. Kwa hiyo msichana kama huyo unaweza ukampa mwanga kama huo, na akifuatilia basi anaweza kusoma tu akamalizia mpaka form 4 hata form 6 hata akaenda chuo kikuu.
Ndio.
Mawasiliano anakuwapo pamoja na mlezi kama ataendelea. Wengine wanafika njiani wanaachia, lakini kuna ambaye anaendelea mpaka mwisho. Wako waliomaliza form 6 wameingia vizuri tu na wamekuwa masista. Kwa hiyo ndio hivyo tu, nampa mwelekeo.
Kwa kuhitimisha sister, naomba uambie neno moja wazazi wako, yawezekana hawapo.
Ndio. Ndio.
Neno moja kwa wazazi wako, kwa ndugu zako ambao wamechangia wewe kufika miaka hii 50 ya Wito Mtakatifu kama mtawa Katoliki.
Ndio.
Lakini pia naomba uambie neno moja watawa wenzako ambao umeshirikishana nao tone la upendo kwa kipindi cha miaka 50.
Asante. Mimi ninarudi kwa upande wa wazazi wangu ambao wako ndugu zangu ambao wametembea pia nami katika sala, na mimi nikawaombea na wao wakaniombea.
Ndio. Ndio.
Hata ninapoishi mpaka leo hii wanafurahi na mimi nafurahia pia wito wangu. Kwa hiyo ninaendelea kuwaombea kwa Mungu, Mungu aendelee kuwategemeza katika shughuli zao, na pia waendelee kuwapa vijana au watoto wao maadili mema, kuwaongoza katika mambo ya sala, ya kumpenda Mungu, ya kwenda kanisani, ili baadaye waweze kuchipusha tena miito iweze kuendelea pamoja na wanajumuiya wengine walio karibu nao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nawatakia kila jema ndugu zangu wote na watoto.
Neno moja kwa watawa wenzako.
Kwa watawa wenzangu, namshukuru Mungu kwa zawadi ya masista wenzangu niliotembea nao tangu nilipoingia katika shirika hili, kuanzia walezi wangu walio hai, wale ambao wameshakufa basi Mungu ajalie tu waweze kupumzika kwa amani. Kuna walio hai, namshukuru Mungu kwa zawadi ya hao na masista wenzangu nilioishi nao katika jumuiya mbalimbali kwenye utume wangu.
Ndio. Ndio.
Nawatakia kila jema, nawaombea, na wao waliniombea mpaka nikafikia hapa nilipo, kwa kumshukuru Mungu kwa miaka hii ya 50. Kwa hiyo nami nawaombea matashi mema, Mungu aendelee kubariki utume wao, waweze kuendelea kulea vijana wanaokutana nao, na sio vijana tu, na watu wengine wote wanaokutana nao, kuwapa mawaidha mazuri ya kumpenda Mungu.
Sister, nikushukuru sana. Asante sana kwa kutushirikisha safari yako ya wito. Ni kutakia kila lililo jema unapoanza tena mwaka wa 51. Najua ni zaidi ya hiyo, lakini unapoanza mwaka wa 51, ninaamini mwaka wa 75 tutakutana tena na tutazungumza na tutashirikishana mengi yaliyo mazuri.
Asante sana mwanangu. Mungu akubariki katika utume wako wa kueneza neno kwa njia ya Radio Maria.
Amina.
Mungu akubariki sana, utume huo uendelee kupatikana huku ulimwenguni ili watu wamfahamu Mama Maria na wamjue mwanaye Yesu Kristo. Na hivyo pia asante sana.
Amina, asante sana sister.
Asante sana. Mungu akubariki.
Ni hakika kwa takriban dakika hizi watazamaji na msikilizaji umepata fursa nzuri ya kujifunza na kuelimika. Hadi wakati mwingine tutakapokutana katika kipindi hiki cha Safari ya Wito. Asante sana kwa kuwa nasi kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wale wote waliohusika katika kipindi hiki akiwemo John Albert Samki na Adelino Rasa, mimi ni Eric Pasco Jr. Tumsifu Yesu Kristo, milele amina.